Bwana, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako ya Ather TV. Ni matumaini yangu ya kwamba umzima kabisa. Miongoni mwa habari ambazo zimeibuka na kuendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison. Zipo taarifa ya kwamba mchezaji huyo mkataba wake wa miaka miwili aliyousaini kunako klabu ya Simba umekaribia kumalizika, na hivyo mchezaji huyo kuna uwezekano wowote wa kwenda kusajiliwa au kurudi kwenye timu yake ya zamani, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa mara baada ya tetesi hizo, kupitia kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za msemaji wa klabu ya Yanga, huyu ni Haji Manara, ameposti picha ikimwonyesha yeye pamoja na Bernard Morrison wakiwa wamekumbatiana, na Haji Manara akimfunga kamba za viatu mchezaji huyo na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kuna mambo mengine Morrison tulikuwa tunamsingizia tu, wala hayupo hivyo. Jamaa ni very gentleman na kisha ni mcheshi. Samahani Bernard pale ambapo tumekukosea, tusamee sisi, tumekosa sisi. Watanzania kwa umoja wetu bila kujali itikadi zetu za kishabiki tunakukubali. Mkibisha natuma picha ya kochi jeupe mparalaizi kabisa. Alafu akamaliza akamtagi pale Bernard Morrison. Sasa posti hiyo ikaendelea kuibua maswali mengi juu ya mustakabali wa mchezaji huyo wa klabu ya Simba kunako kikosi hicho, huku zikiendelea taarifa nyingi kwamba mchezaji huyo anataka kuondoka kunako klabu ya Simba, na kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka abaki, lakini kuna wengine hawamtaki abaki, na hii ni kutokana na ishu nzima ya nidhamu yake ndani ya kikosi hicho, kwa maana amekuwa akihusishwa na mambo kadhaa ambayo yamekuwa ni nje ya uwanja, ambayo yamekuwa yanaigharimu sana klabu ya Simba. Sasa tukafanya jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na kumuuliza mustakabali wa mchezaji huyo ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba.
Ni jambo ambalo sisi hatujalitolea taarifa, kwa hiyo wasubiri mpaka tutakapotoa taarifa.
Kwa wakati huu shauku yao itulie kwanza kuhusiana na wachezaji hawa.
Naam.
Ziko taarifa wana matatizo ya kinidhamu.
Ndio maana nimesema ni vizuri tukasubiri mpaka taarifa rasmi itakapotolewa,
Mtaitoa lini taarifa hiyo?
itakapokuwa tayari.
Lakini watu wanaona sasa hivi mpo katika vita ya kupambana kusaka pia kutetea ubingwa, na hawa ni wachezaji nyota ndani ya kikosi. Sasa inakuwaje tena mpaka sasa hatima yao haijajulikana?
Hakuna swala linalohusu hatima. Hao ni bado ni wachezaji ambao wana mikataba yao na wana taratibu zao. Kwa hiyo kwa sasa timu inaendelea, na pale ambapo tutakuwa tumekuwa na taarifa kutoa kwa umma tutatoa.
Nana Oscar Jemedari, wote wenyewe mlikuwa mnaniuliza mbona tuwasikia hawa kina Chama na nani
Ndio
Na Morrison.
na Morrison. Majibu mmeyapata ya mwenyekiti?
tumeyapata
Watakuja na taarifa rasmi.
Na mkataba wa Bernard Morrison na wenyewe kama ulikuwa unatajwa tajwa unaelekea na wao ukingoni.
Ukingoni watakuja
Wenyewe utakuja ku majibu yatakuja.
Au una taarifa zozote?
au na wenyewe mna taarifa?
Mimi sina
Maana
Maana mpaka kusema hivyo ina maana
taarifa zozote.
mnapita
Sasa
labda una taarifa.
kwingi.
mpaka tunasubiri taarifa, maana yake kuna kitu maalum, kwa sababu kama ungekuwa mazoezini si tungeambiwa tu wako mazoezini.
Au ndio yale anasemwa semwa. Yasemwa kama lisemwalo lipo.
Yaani unajua kwa mfano leo ukiulizwa Mkude, si jana hakucheza pia.
Na kama alipo huenda anakuja.
Ndio.
Tunahitaji taarifa kwamba tutakuja kutoa. Sitaambiwa tu Mkude alikuwa anaumwa kwa kuja mazoezini.
Na sasa hii si maalum.
Kama tukisubiri taarifa, maana yake ni kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida.
Wewe unataka kusikia jambo gani?
Jemedari, kabla ya mechi mkuu wa benchi la ufundi huwa anazungumza na anatoa taarifa ya kikosi alichokuwa nacho, ya wachezaji wagonjwa wenye shida binafsi, anawataja na anasema kwamba kikosi kiko sawa sawa kwenda kucheza.
Taarifa daktari. Kabisa.
Maana kana uliza, ongea na maestro, mkataba huu wa Bernard Morrison ambao na wenyewe unatajwa tajwa kama unaelekea ukingoni, mkataba wa miaka miwili kijiweni na maestro.
Nani anautaja? Nani ametaja Oscar?
Maestro anajua inakozungumzwa kijiweni kwamba mkataba wa Bernard Morrison unaelekea
Kijiweni. Alright.
Ukingoni.
ukingoni.
Na taarifa gani nyingine umeipata?
Taarifa za kijiweni nakupa za kijiweni ni kwamba mkataba wa Bernard Morrison kama unaelekea ukingoni na hatujapata taarifa ya Simba kuongeza mkataba mwingine.
Hizo za kijiweni hawajazungumzia. Ya Simba. Umepata taarifa ya nani kuhusiana na mchezaji huyo?
Hii sasa kutokea kijiweni
Taarifa tuliyokuwa nayo ni ya Kibwana Shomari kuongeza mkataba.
Achana na Kibwana, tuko kwa Bernard Morrison.
mkataba.
Sasa Bernard Morrison na yeye mbona hajaongeza mkataba?
Nani anatajwa kwani kumchukua?
BM3.